Okay.
Naam, na kumbe
Na kwa nini ukiangalia wewe tayari una video moja, una audio 5 umesema, yani bado kabisa ni bado ukilinganisha.
alafu nyimbo zenyewe chache ni
Ndo tunaenda kuzitafuta hizo tuzo. Kwa hiyo kuna ile kuchaguliwa, kuchaguliwa kama kuchaguliwa, huduma iliyomo ndani yake. Yeah.
Wengine wanaangalia video bora,
Video bora.
Video bora.
wengine wanaangalia mwenye hiyo Maranatha ni nini? We uko Mwanza, vipi kuhusiana na mikoa mingine labda?
Maranatha imebase katika nchi, tena sio moja, ni nchi kwa awali hivi tuzo ya sasa hivi ni nchi tatu. Kuna Tanzania, kuna Kenya, kuna Rwanda na pia kuna Uganda, nchi nne.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba imebezi mkoa au imebezi nchi moja, hapana, ni nchi kwa awadi hapa ni nchi nne.
Na umejipangaje kama mkono wake na kila kitu tunajua kinawezekana kwa Mungu, akawa amekuchagua ukapatikana kupokea hizo tuzo. Umejiandaaje kupokea na utashawishije watu wanaoimba waweze kuwa kwamba maana ana nyimbo 5, ana video hii mmoja.
Uweze kuwa ni mmoja kati ya washindi. Moja.
Kwa hiyo utawashawishije watu na wenyewe wanaoko nyumbani, labda ana huduma, ana passion, anafanya nyimbo za Injili, ana nyimbo zake, lakini anajishusha, anasema fulani fulani ana album 2, ana video nyingi hajatoka, mimi hizi ngoja nitulie.
Hajatoka. Sembuse wewe.
Kwa hiyo utawashawishije na utazipokeaje na kuambia kwamba wale ambao wana nyimbo chache kama wewe na watananije?
Yeah, unajua kila kitu ni kuthubutu na kila kitu ni imani.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo ukishakuwa na imani na Mungu wako na ukawa na amani pia na unajua nini unafanya, kwa nini nafanya hivi, lazima utasonga mbele.
Kabisa.
Okay.
Ila ukishajinyanyapaa wewe mwenyewe huwezi kufanya chochote.
Unasema siwezi
Ndio maana wanasema vile
Yeah.
na nini ndani
ujionavyo wewe ndani
Ndivyo
yako ndivyo
yako ndivyo ulivyo.
ulivyo.
ulivyo, basi
Unajiona kushindwa basi
Utashindwa ya.
utashindwa.
utashindwa kabisa. Na hizo awards itakuwa ni lini? Target kubwa zinaanza lini?
Wow. Zinaanza tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa sasa ziko kwenye maandalizi.
Mwaka huu huu.
Mwaka huu wa 10, yani tuzo ndo zinaanza kupigwa kwa kila aliyeshiriki katika hizo tuzo.
Okay.
Kwa maana hiyo atakayekuwa mshindi kupitia kula atakazopigiwa na wapenzi wa mziki au wadau wake au wapendwa katika Injili, katika kuimba, aidha kama ni mwimbaji katika uimbaji wake. Kwa hiyo wadau wake, wapenzi wake ndo watakaompigia nini?
Kura.
Kura.
Watakaompigia kula. Kwa kula utakazozipata ndizo zitakupa pia nafasi.
Aha.
Maswali, kuna mtu mmoja ana swali anajiuliza kwamba atapigaje kura? Pengine tayari mmeshatengeneza zile system za wewe kupigiwa kura ama bado ndo kwanza vitu vinapikwa, yani sasa hivi ndo kwanza nyanya, kama ni nyanya, vitunguu swaumu, viko jikoni sasa.
Ndio mafuta yanatiwa kwenye nini? Kwenye sufuria.
Anaweza kusema kwa sasa ndo vinapikwa. Kama ni maandalizi ndio yanafanywa, kama ni kuandaa kitunguu, mafuta yako wapi, nyanya iko wapi, sijui bilinga, kila kitu sijui kiko wapi, ndo sasa hivi sasa vinakusanywa.
Ndio sasa hivi ni muda wake.
Okay.
Ina maana kufikia hiyo tarehe 10 mwezi wa 10 ndo itakuwa tayari kwamba hizi kula zinapigwaje.
Na kura zitapigwaje? Pengine labda mtakutana wote kwa pamoja, wa kutoka Tanzania,
Wagwan.
Hapana.
kutoka nini, mkakutana mkapiga show, baada mkishamaliza ndo au hivyo hivyo, yani ukiwa huku huku Mwanza naambiwa mpigie kura Tumaini.
Sure. Makura sasa zinaanza.
Popote pale ulipo, uwe Mwanza, uwe mkoa gani, uwe wapi, hata nchi gani, kula zinapigwa kwa njia ya message. Message ya kawaida.
Ni kawaida tu.
Yeah. Iwe ni Voda watapiga, iwe ni Tigo pia watapiga. Hata kwa njia ya message za WhatsApp unapiga, iwe kwa Insta pia utapiga.
Okay.
Kwa njia zote zitatumika. Kwa ni namna gani unaweza kumpigia mtu wako au kunipigia ni wewe. Je, nitumie SMS ya kawaida au nitumie WhatsApp, niingie Insta au wapi?
WhatsApp, ingie Facebook.
Yes, utapiga kula.
Kwa hiyo akishapiga unazikusanya sasa wewe muhusika.
Hapana, zinakusanywa na watu wa Maranatha, wale viongozi
Kutakuwa kuna watu. Aha, sawa.
Okay.
wanaosimamia hiki kitu au wanaosimamia kupiga hizi tuzo.
Hamna kitu labda tumesahau kukuuliza mwenzetu, maana hebu jiachie sasa wewe mwenyewe utuelezee vizuri, yani pengine kuna kitu tumekirukaruka, alafu ukishatoka hapo unasema jamani, hivi Mary na Grace sijui wana mpango gani na mimi, yani imefika mpaka pale, lakini wameniuliza uliza maswali hawajaniuliza hivi.
Kwa undani tumekirukaruka. Kuniuliza muziki wangu na nini na nini wana
Kumbe mwenzetu una kitu sasa unatamani kusema, labda nahitaji support, nahitaji management, nahitaji nini, yani ni wewe tu sasa.
Unaweza ukawaambia watu kazi zako, nahitaji support nini.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza niendelee hapo hapo kwenye hizo tuzo kwamba bado tunatarajia hiyo tarehe 10 ifike ndo watu waanze kupiga kula. Hivyo kama Tumaini Lawi nashiriki katika hizo tuzo. Ninaomba wapenzi watazamaji, mashabiki, wapenzi wa mziki wangu, ninawaombeni wanipigie kula itakapofika pale tarehe 10. Kuanzia tarehe 10 itakuwa ndani ya mwezi mmoja. Kufikia tarehe 20 za mwezi wa 11 kula zitakuwa zoezi linaishia pale la kupiga kula. Kwa hiyo mambo ya kukusanya kula na kuangalia nani mshindi ataendelea pia. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana wapenzi wangu wa mziki wa Injili, muda utakapofika hiyo tarehe 10 wanipigie hizo kula kabisa.
Wanatumia namba gani sasa ili kutuma zile maoni yao, wanakupataje sasa?
Au wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Naomba hiyo tarehe ikishafika nitarudi pia kujieleza kwamba kwa namna ipi sasa wanipigie kula.
Okay.
Yeah.
Utakuwa umeshapata maelekezo kutoka kupitia na wale watu.
Kabisa yaliyojitosheleza.
Kwa sasa hivi labda mimi nikawa nimekuona hivi, nimeona wimbo wako mzuri, nikatamani na nikuite kwenye kitchen party sehemu fulani, na kupataje au nakuitaje, ama pengine ndo unasubiri mpaka hizo Maranatha Awards ziishe ndo uanze?
Hapana, huduma kama huduma inaendelea kama kawaida.
Inaendelea.
Kwa hiyo tuzo hata kama hazipo, huduma inaendelea tu. Kwa hiyo sio kwamba mpaka sijui lije swala la tuzo mimi ndo nitafute au sijui ndo nianze, hapana.
Okay.
Hapana.
Huduma iko pale pale. Hata leo ukiniita nakuja tu kuhudumu.
Okay.
Namba yangu ni 0754 01 82 06.
Unaweza kurudia tena?
0754 01 82 06.
YouTube, Facebook, Instagram.
Kote huko natumia jina langu moja tu, Tumaini Lawi.
Lawi.
Yeah. Ukiingia labda Insta, Facebook ndo unaweka na kasita mbele. Tumaini Lawi
Half six.
6.
6. Yeah.
6.
Kwa sababu kuna majina mengi katika kusajili na nini, tulikuwa tunagongana jina hilo hilo.
Oh.
Kwa hiyo kaweka hiyo ili kutenganisha kitu
Oh.
Ili
Okay.
kama hicho.
kutenganisha.
Sawa.
Naam, tumemsikiliza hapa Tumaini Lawi na amekupa maelekezo mazuri, maana sisi tulikuwa tu tuna nani kutokana na hizo tuzo, lakini najua amekupa maelekezo mazuri, umeweza kuelewa na umeitazama nyimbo yake pia hapo ni nzuri, na ana nyimbo hizi tu. Hizi tano.
Tano au
Tano, ila naendelea pia kutoa nyingine.
Alafu video hii video moja, lakini anaendelea kutoa, lakini hizo tuzo amepata nafasi ya kushiriki kwa sababu ya nyimbo hizi tu.
moja.
Kwa usijidharau kama uko nyumbani una nyimbo zako ngapi ngapi, umetoa hata video moja ama hata huna video Mary, kuna watu nyimbo ni audio lakini ni hatari sana. Kwa hiyo ni wewe tu, fursa hii hapo sasa unaweza kumpigia kura katika tarehe hiyo aliyokuambia, na atazidi kutoa maelekezo hapa hapa katika kipindi cha Gospel Light.
Sana.
Pia tutakuwa naye, atakupa maelekezo mbalimbali sana, vipi upigeje kura na umchague katika hizo tuzo, maana huyu ni wa kwetu huku. Kwa hiyo tutajitahidi sana tumpigie kura na sisi.
Kabisa. Mi namwagiza pia, mi nakuagiza. Unajua mko wengi, yupo Lulu Fungo, Mary Henry, Perpetua Mbizo, Subira Mwikwabi, yupo Priska Sanga,
Kabisa kabisa kabisa.
Ni wengi sana.
waambie waje, kwa sababu Watanzania, watu wa Mwanza, watu wa Dar es Salaam, Watanzania wote pamoja na nchi jirani wanawapenda. Hata kama nyie mmejificha, no mtoki, eti ukiambia sijui nini, hamna, watu hawatusupport.
Wanawapenda. Hatutoki.
Hamsupportiwi nyie, ndo hamjitokezi.
Hapana.
Yani watu tunatamani kuwasupport lakini nyie mmejificha.
Mmejificha.
Ndo ile sijui ndo kuogopa.
Ndio maana nimekuja jamani.
Ndio kuogopa.
Ndo maana nakuagiza kwa hao.
Yeah.
Naomba tu ufikishe ujumbe kabisa
Naam,
Okay, vizuri.
kabisa.
tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi muda huu na time hii. Tena tunakwenda break and then tunarudi. Asante.
Anza Jumapili yako vyema kwa kupata mwangaza wa Injili kupitia kipindi cha Gospel Light, Barmedastv TV.
Kipindi ambacho kitamulika masuala kadha wa kadha kupitia Gospel Trendings and Updates, Gospel Choice, Events, Gospel Celebrities na interviews. Yote haya utayapata kila Jumapili saa 1 hadi saa 4 asubuhi.
Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.
Anza Jumapili yako vyema kwa kupata mwangaza wa Injili kupitia kipindi cha Gospel Light, Barmedastv TV.
Kipindi ambacho kitamulika masuala kadha wa kadha kupitia Gospel Trendings and Updates, Gospel Choice, Events, Gospel Celebrities na interviews. Yote haya utayapata kila Jumapili saa 1 hadi saa 4 asubuhi.
Sisi tunatangulia, wengine wanafuata. Anza Jumapili yako vyema kwa kupata mwangaza.